Kuwa makini kusikiliza jinsi ambavyo maneno yanatamkwa kwa sababu nitataka na wewe ufanye mazoezi kuyatamka. Okay, karibu sana Darasani Online na tunaanza kipindi. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na endelea kujifunza.
Cut, cat, cut, cat.
Karibu sana na leo tunaenda kuangalia neno cut na cat. Cut, cat. Sasa ninataka tumsikilize Sally jinsi ambavyo atatamka maneno hili, hili na hili. Pia tutakuja kumsikiliza akitamka neno hili, hili na hili ili tuone tofauti ya sauti zinazotengenezwa hapo. Msikilize Sally. Karibu Sally.
Cup, bun, cut, cut. Cap, bad, cat.
Nikukumbushe vitu ambavyo tumejifunza siku ya leo. Leo tumejifunza kutamka cup, cup, kikombe, cap, kofia. Halafu tukaona neno jingine cut. Kama umejikata sehemu, pale ulipojikata panaitwa cut au kitendo cha kukata, cut. Halafu tukaona cat ambayo ni nini? Paka, cat. Kwa hiyo cut, cat, cut, cat. Na pia tukaona neno bun, bun, andazi, bun. Na wakati huo huo tukaona neno bad, bad, mbaya, bad au kitu kibaya. Haya sasa ni one kama umejifunza na ukaelewa. Okay, hii inasemaje? Sio cat, ni cut. Wakati hii ndio cat. Okay, twende. Hii bad, sio bad, bad. Ah, sio bad, bad. Unafungua kabisa mdomo, bad. Okay. Rafiki yangu kutoka Uingereza ambaye kwa nafasi kubwa sana ninataka upate kusikia toka kwake jinsi ambavyo sauti za Kiingereza zinatamkwa.
Cup, I drink tea out of a cup. And cap, I have a nice cap. Bad, this melon tastes bad. Bun, I eat my burger in a bun. Cut, I have a cut. Cat, I can see my cat.
Yeah. Na kama ukiwa kuna kitu unataka kujifunza katika channel hii, kumbuka kutoa comments kwenye comment section na utuambie kwenye vipindi vijavyo unataka kujifunza nini. Kwa heri. Goodbye.